Tumemwambia Mungu aendelee kuwaponya watu wa Kikumba Itale. Wewe ulio na shida mbalimbali, inawezekana ndoa yako inasumbua, una matatizo mbalimbali katika familia yako, hebu njoo mahali hapa tukuombee. Yesu ataendelea kukugusa, Yesu ataendelea kukuponya. Nataka niwakaribishe watu wenye shida mbalimbali. Hebu njoo, njoo tutakuombea. Kama wewe una shida mbalimbali, unahitaji na Mungu akuguse, una tatizo tumbo linakusumbua, unajisikia kifua kinakubana kila siku, umeenda kwa waganga wa kienyeji hujapata tiba. Leo jioni ya leo ipo nguvu ya Mungu, ipo mamlaka ya Mungu, upo uwezo wa Bwana utakwenda kukugusa jioni ya leo, na utatoka mahali hapo umefunguliwa. Wewe unayeteswa na kifua kinakubana, tumbo linakuuma, una uvimbe kwenye tumbo lako, hebu njoo hapa mbele za Bwana tukuombee jioni leo. Tumemwambia Mungu miezi mingi ya kwamba awaponye watu wa Kikumba Itale, na leo ni zamu yako ya kuponywa. Kwa hiyo usiendelee kuwa na matatizo, usiendelee kuwa na magonjwa. Yesu yuko mahali hapa akuguse. Yesu yuko mahali hapa akuponye. Dada yangu, baba yangu, njoo. Usiangalie mtu mwingine, jiangalie wewe mwenyewe. Ndiye unayeteseka, wewe ndiye unayeumia, wewe ndiye unayepata matatizo, lakini Yesu ninayemtangaza jioni ya leo yu hai kukuponya, yu hai kukufungua, yu hai kubadilisha maisha yako. Endelea kuja, endelea kuja.
Asante Jehova. Asante Jehova.
Amen. Naomba wale wahudumu, naomba watumishi wa Mungu, Ruhinda na wengine, jipangeni kwa watu wale walio wagonjwa.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Mwalimu Diki yuko wapi? Baba mchungaji,